Bila shaka mahojiano na mazungumzo kuntu ndani ya studio zetu asubuhi ya leo, tuko naye Mheshimiwa Melita Ole, hii jina ingine Ndilay.
Ndilay. Yes.
Karibu sana mheshimiwa, na bila shaka ni political and governance expert, na tutakuwa tunazungumza naye mengi kabisa kuhusiana na jinsi mambo yalivyo katika taifa la Kenya asubuhi ya leo. Karibu sana Melita, Mr. Melita ndani ya studio zetu asubuhi ya leo. Uko salama?
Nashukuru sana ndugu yangu Solomon, niko salama, tunashukuru Mwenyezi.
Karibu sana. Nice suit.
Asante, thank you so very much.
Ehe.
Asante kabisa.
Alright.
Eh.
Kwanza kabisa nafikiri tutaanza na yale ambayo yameangaziwa leo katika gazeti la The Standard na gazeti la Daily Nation kwenye ukurasa wa kwanza kabisa hapo. Melita, Kenya Kwanza MPs plea to Ruto on fuel, na wanasema ya kwamba growing hostility. Some Kenya Kwanza MPs yesterday pleaded with President William Ruto to reintroduce the fuel subsidy program, lamenting that their constituents are increasingly becoming hostile to them because of the high pump prices as well as additional taxes. Na kwenye ukurasa wa kwanza pia wa gazeti la The Standard, gloomy state of the nation. Melita.
Kwa kweli kabisa nakubaliana na Wakenya wote na maybe kwa kijumla hata dunia nzima kuna changamoto kubwa ya kiuchumi dunia nzima.
All right. Yeah.
Tumeona swala kubwa sana ni chakula na mafuta, the two Fs ambaye ni vigumu sana kuzigawanya
Yeah. All right.
sababu zinaambatana.
Okay.
Mafuta ndio inaendesha gharama yetu ya mafuta ya maisha. Ukiangazia nchi zingine, kwa mfano hata tukitoka nje ya Afrika, ukiangalia lete Uingereza, unakuta kwamba mafuta imepanda mara ya kwanza kwa miaka 23. Na ya kwanza ni kujiuliza na ni kwa nini?
Okay.
Ni kwa sababu mengi, sana sana vita zinazoendelea duniani. Kufikia leo, ukiingia mtandaoni utaona dunia nzima kuna vita 32 zinapiganiwa nchi tofauti.
All right.
Vita za baina ya nchi, zingine ni za kikabila, mengi. Na kuna msemo wa Kiingereza usemao ukikohoa mahali fulani mwingine anapata homa.
Okay.
Kwa mfano vita ya Ukraine na Russia imekuwa sasa kwa siku zaidi ya 620, na Russia ni mojawapo za ile nchi zinatoa mafuta ya oil and gas.
Yeah.
Ni mojawapo pia za nchi pamoja na Ukraine zinazotupatia chakula.
Okay.
So changamoto hiyo ya vita imeleta shida kwa global supply chains. So unakuta kwamba chakula kufika kwa nchi zingine inakuwa ni tatizo. Ukiangalia pia kwa suala la mafuta, unakuta kwamba nchi ya Saudi Arabia kwa mfano
Okay. Uh-huh.
iko pia na bajeti yake ambaye lazima itekeleze, na kutekeleza hiyo bajeti inategemea sana mafuta, na imepunguza, OPEC imepunguza production ya mafuta yao, na hata kwamba inategemea mafuta, iko na bei fulani ambaye lazima iuze hiyo mafuta.
All right.
Na for the last kwa miezi karibu 5 sasa, hiyo mafuta lazima ndio waweze kutekeleza bajeti yao, lazima hiyo mafuta yao wauze kwa zaidi ya dola 85 kwa barrel.
All right.
Na wako na promises nyingi ambayo walipatia wananchi wao pia, na wanajaribu sijui kwa Kiswahili kudiversify uchumi yao ndio waache kutegemea mafuta peke yake.
All right. Uh-huh. All right.
So unakuta kwamba wanataka, kuna ile city kubwa wanajenga kule kwa desert, na inahitaji wanaita vision yao Vision 2030, na inahitaji hela mingi sana. So unakuta kwamba mafuta inapanda, na vile pia walipunguza hiyo production, inakuwa pia demand inakuwa affected.
Okay. Uh-huh. Uh-huh. All right.
So sisi tukiwa pande hii sasa Afrika, hiyo changamoto yote ya vita ya Ukraine, ya hiyo mafuta ya Saudi Arabia inatutatiza.
Uh-huh. All right.
So Ni swala ambalo ni vigumu sana kwa wataalamu wa kiuchumi kujaribu kutatua.
Okay.
So lakini pia hapa nchini najua serikali inajaribu kuangazia mambo mengine kama pengine ushuru, kujaribu pia kujaza lile pengo la kukopa madeni.
Okay.
So ni changamoto kubwa ambalo tunategemea pia serikali hata kama imekuwa mamlakani mwaka moja, pengine ikifika mwaka ujao, mwezi wa 6 ndio tunaweza angalia kabisa watakuwa wametatua lipi na ligani linasumbua.
Alright. Okay.
Yes, asante.
Baadhi ya sababu ambazo tumepatiwa, Mr. Melita, ni kwamba kwa sababu ya vita ambavyo vinaendelea kati ya Israel na Palestine ndo kwamba tumefika hapa. Are we genuine in that?
Kulingana na utafiti wangu mimi binafsi, huo bado, because Israel na hiyo Palestina, Hamas, tuseme Hamas sio Palestina.
Hamas, yeah, exactly.
Hizo nchi mbili kwa kusema kweli hawatupatii mafuta, isipokuwa wako karibu na zile nchi zinazotupatia mafuta because iko West Asia.
Okay. Okay. So Daktari is not being honest, right?
He's honest because unajua kuna ile kitu inaitwa uncertainty, yaani kuna kuogopa.
Ikiwa Israel na vita kati ya Israel na Hamas havi affect mambo ya mafuta, na tukisikia waziri ambaye ameajiriwa na Rais Dr. William Ruto wakisema ya kwamba hii ndio imetufikisha hapa. So he's not being honest, Mr. Melita.
Kusema kweli he's being honest, sababu ya kwanza hakusema hivyo haswa,
How is he being honest? Okay. Waziri wake alisema hivyo.
na hakumaanisha hivyo. Wacha ni clarify vile aliamua.
All right. All right.
Waziri, kulingana na vile nilivyomsikia, alisema kwamba alisoma ripoti fulani ambayo iliandikwa na wataalam, na ripoti hiyo inaangazia, inasema kwamba kulingana na ile vita Israeli ilikuwa nayo na nchi za Kiarabu mwaka wa 1973, ile inaitwa Yom Kippur.
Okay. Okay.
Kwa hiyo vita ya Yom Kippur War, nchi za Kiarabu zilifungia Israeli mafuta ndio kujaribu kufanya washindwe ile vita.
Okay.
So kuwafungia ile mafuta ikatatiza supply ya mafuta kwingineko, na hiyo ndio ikasababisha mafuta ipande.
Okay.
Waziri kile alisema ni kwamba tukielekea mwelekeo kama huo, because unakuta sasa kuna wale wenye mafuta ambao sasa ukiangalia kwa hiyo vita hawako upande wa Israeli. Kwa mfano Iran. Iran ni mojawapo ya ile nchi zinatoa mafuta.
All right.
Wakiamua, because kuna kilio ya wale wanao support Hamas.
Okay.
Kuna kilio wanasema kwamba Israel wakatizwe mafuta. So tukielekea huko utakuta kwamba tunaweza kuwa na hiyo shida ya mafuta. Lakini kwa sasa hivi sio hiyo ndio kulingana na mimi binafsi, sio hiyo ndio imetusababisha tukafika mahali tuko kwa mafuta. Isipokuwa yes, supply imetatizika kabisa because hiyo mahali Israel na Palestina iko ni karibu pia na Suez Canal ambayo ni njia ya meli za mafuta.
Okay. All right. Yeah. All right.
Ndio.
Na haya mafuta yametatizika Kenya peke yake, maanake ukiangalia, alikuwa anaangalia statement ya Bi Samia Suluhu Hassan nchini Tanzania, Mr. Melita, na anasema kwamba bei imepungua kidogo nchini Tanzania. Kwani sisi tuko Gaza?
Ni kweli kabisa. Ukiangalia because tumeona hiyo taarifa kusema kweli ya Tanzania.
Yeah.
Ukiangalia kwa kina utapata kwamba wacha nifungue nione hiyo statistics sawa sawa.
All right.
Ukiangalia mwaka uliopita, kusema kweli, ukiangalia kwa mfano Tanga, unakuta mafuta ya diesel kwa lita ilikuwa inaenda kwa shilingi 3,494.
Okay.
Na ukiangalia kwa sasa Ile ripoti iliyotolewa tangu tarehe 1 imepanda juu 3,510.
Okay.
Ile unaona imeshuka ni tuseme Dar es Salaam, because hiyo Oktoba ilikuwa inaenda 3,281 na sasa inaenda 3,274.
Alright.
Yaani imeshuka kwa sijui kama ni peni, sijui kama unaelewa peni kwa wale walikuwa wazee wa zamani. Hiyo ni chini ya peni 7.
Alright.
So ukiangalia kwa kusema ukweli, hiyo hata sio kushuka.
Okay.
Ni kama ku remain tu constant kwa mfano.
Oh, alright. So haijashuka sana.
Yes.
Maanake peni ni peni ni
Haijashuka ile ambayo inaweza saidia mfuko ya mwananchi.
alright.
Yes.
Okay.
Kwa maoni yangu haijashuka ile ya kusaidia mfuko wa mwananchi.
Okay.
Ni kama tu kucheza na hesabu. Ndio.
Mwaka mmoja wa Dr. William Ruto, Mr. Melita, serikali inamshinda?
Kusema kweli serikali haimshindi.
Okay.
Unajua mwaka mmoja unapoingia uongozini, sio mwaka ambao unaweza fanya mambo mengi.
Okay.
Because tukiangazia
Lakini tulipewa ahadi, nikishaeka Biblia chini in the next 6 months, in the next, imefika mwaka sasa.
ndio hiyo, ndio hiyo. Nakubali. Nakubali.
Nothing is coming through.
Nakubali.
Nothing is seeming better. Mr. Melita.
Kuendesha serikali sio jambo rahisi.
Okay.
Na tukiangazia serikali ya Kenya Kwanza, kusema ukweli, walipoingia mamlakani kuna shida kibao walipata.
Okay.
Because unakuta kuna wale walioenda kotini kuzuia kwa mfano mswada wa ile finance bill.
Yeah.
Kuna wale walienda kotini kuzuia maofisa wa serikali kuwa appointed kama ma PS kwa mfano. Kuna wale walizuia pia appointment ya mawaziri fulani.
Okay.
So unakuta jambo kama hizo zote zinatatiza ile mpangilio aliyokuwa nayo.
All right. Okay.
Hata tukiongea mpaka sasa hivi ni juzi tu aliweza kuappoint mabalozi fulani, na kuna nchi zingine bado hajaweza kuappoint. So kuna changamoto nyingi ambayo amepata kwa hiyo mwaka mmoja.
Okay.
Saa hizi ndiye ameweza kupata hiyo traction ya kujaribu sasa kutatua zile shida na zile na kuangazia zile ahadi alizozitoa.
Okay. All right.
Na swali lingine ningependa hata kuangazia kwa huyo ni tuseme hizi safari anaenda nje, ni faida gani? Ukiangalia unajua rais ni iko faida.
Kuna faida kwa hizo safari?
Because unakuta rais ni kama
38 trips in one year.
naam. Iko faida sababu unakuta rais ni balozi wa kwanza wa Kenya.
Okay.
Na unakuta wakati mwingi kabla jambo lifikiwe ile decision, inakuwa unatuma maofisa, senior officials, unatuma ma PS, unatuma mawaziri kabla ifike kwa let's say summit.
All right. All right.
Na sisi pia ni community, tuko kwa hiyo community of nations. Sasa ukipata kwamba rais mwenyewe ndiye anaenda hizo safari, unakuta kwamba ana reduce ama anapunguza ule wakati ungechukua kufanya uamuzi za nchi zingine.
All right.
So unakuta kwamba anajaribu ku fast track, anajaribu kukimbia sana hiyo mbio ndio aweze kujaribu kurecover ule muda ambao ulipotezwa wakati tulikuwa tunaenda kotini kwa mambo mengi.
All right. All right.
So ningeomba tu pengine subra kidogo, ikifika pengine sasa mwezi wa 5 ama mwezi wa 6 mwaka ujao, ndio tutaweza kamili kuweka darubini tuseme ni ahadi gani imefanyika na ni gani bado.
Okay.
Na hata hivyo kuna ahadi nyingi ambaye ameweza kufikisha. Ukiangazia kama ahadi ya fertilizer ile imefika, na tunatarajia pengine
Okay. Na si wote wanasema wamepata hiyo fertilizer, by the way, Mr. Melita.
kweli. Na ningependa pengine nielimisha Wakenya. Kwa hiyo unajua hiyo fertilizer ni lazima ujisajili, lazima ujiandikishe, na kuna huo mpango na nafikiri bado unaendelea kupitia kwa machifu na National Government Administration Officers.
All right.
So ningeomba Wakenya wajitokeze kwa wingi, waende wajisajili.
Okay. Okay.
Kama uko na ekari 1, nusu ekari, ekari 100, ndio hivyo, hiyo ndio njia ya kupata hiyo fertilizer.
All right. All right.
So kuna hiyo ahadi kama ya fertilizer amejaribu. Kuna ahadi pia hiyo ya LPG gas.
Because kwa finance bill tuliona alipunguza VAT ya LPG. Unakuta sasa ile meko ndogo tunanunua sasa kwa 1,250. Kuna wakati ilifika 1,700. Ile ingine ya kilo 13 sasa hivi inaenda kwa 2,600 ama 700. Kuna wakati ilifika 3,700. So kuna ahadi, na kuna ahadi kama ile ya kufanya mashirika ya kiserikali ziwe na uhuru wa kufanya kazi yao. Kwa mfano shirika la idara ya polisi ambaye kwa muda mrefu bajeti yao inakuwa inashikiliwa na ofisi ya rais, PS Interior ndiye alikuwa anasimamia. Lakini kwa sasa idara ya polisi NPS kwa jumla iko na accounting officer wao wa kusimamia hazina yao. So inamaanisha kwamba wako na uhuru wa kufanya kazi yao kulingana na mipango yao.
Alright.
So
So tumpatie time.
Tumpatie time na tumpatie subra.
What time?
Time is indefinite, but kwa maoni yangu because kwa sasa kuna hizo
Miaka 2, miaka 3 ama miaka 5?
Mimi naona miaka 2.5 ama 3 tutaona matunda ya serikali ambayo ile sasa mikakati anaweka. So naona kama miaka 3 ndio itakuwa muda mwafaka wa kupiga darubini hizo ahadi.
So Wakenya waendelee kuumia kwa miaka 3.
Kusema kweli tutaumia sababu kuna sababu ambayo hatuwezi control, na sio Kenya peke yake. Ukiangalia nchi kama China. China kwa kiuchumi pia wanatatizika kidogo. Ukiangalia ripoti ilitolewa juzi na wataalamu fulani, investment data ya China imepungua pia kwa dola bilioni 12. Ukiangalia Marekani, unemployment inaenda juu. Kwa mwezi wa 4 ulikuwa 3.4%. Kwa sasa iko 3.9%. So kupata kazi saa hizi nchi kama hizo ni vigumu pia. Ukiangalia pia Uingereza kwa mfano, uchumi yao imeshrink ama imepungua kwa asilimia ilikuwa 0.5%.
Imepungua, naam.
Na wadadisi ama wataalamu wa kiuchumi wanasema inaweza enda zaidi kwa second quarter. So na ukiangalia nchi zote zile zinatuzunguka, wako na changamoto kama hizo zetu. So ni nchi ni dunia nzima. Kuna nchi zingine kama juzi tulisikia Ghana wamekuwa na hizo tatizo ya kiuchumi, wanakuwa bankrupt. So kuna nchi nyingi ambayo tayari wameingia ile red line. Sisi tunang'ang'ana, tunajaribu iwezekanavyo to float. So kuumia tutaumia tukisema ukweli, lakini tupatie serikali subra ya kuweka ile mikakati yote wanajaribu kuweka. Asante.
Former President Uhuru Kenyatta alisema ya kwamba nitawapatia time kidogo baada ya Rais Dr. William Ruto kuingia, you will remember me. Mutakumbuka tu. He was right.
Kwa maoni yangu ni vigumu sana kumsahau Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Na ni vigumu hata kusahau mwanzilishi wa taifa hili Mzee Jomo Kenyatta. Na sana sana ni vigumu kuwasahau sababu ya uongozi wao. Mpaka leo, miaka karibu 60 baada ya uhuru, kuna watu bado wanalia na vile uongozi wa rais wa kwanza alifanya. Kuna wengine bado wanalia kwa uongozi wa Mzee Moi.
Okay. Very true.
Yes. Nafikiri tulipata afueni kidogo Mzee Kibaki alipoingia, because nafikiri uchumi wetu ulipata afueni wakati huo. Kuna wengi mahali mimi nimeketi, kuna wengi wanalia sababu ya
Wapi hapo umeketi, Mr. Melita?
Mimi hapa nimeketi, mimi ni kama niko na Maoni tofauti kuhusu serikali ya rais wetu saa hizi William Ruto, ya kwamba tumpatie support ile yote inahitaji kama Wakenya, tusimame nyuma yake.
He's your friend?
Tuseme ni kama rafiki ama former boss.
Ni former boss.
Yes, because nilikuwa mfanyikazi wa serikali, nimekaa nje sasa karibu mwaka mmoja. Lakini kama mfanyikazi aliyekuwa wa serikali, niko na ufahamu wa uongozi wa aliyekuwa rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Na hatuwezi sema mengi mazuri because unaona sasa hiyo vita yao na rais wa sasa ilikuja ikatatiza mipango mingi ya serikali. Ukiangalia kama ule mpango ulikuwa wa hata universal healthcare ulitatizika. Tukaletewa hiyo ile sarakasi ya BBI. Ukiangalia pia ule mpango wa housing ulikuwa mojawapo wa Big Four agenda, lakini pia ukatupiliwa mbali sababu ya sarakasi ya BBI. Ukiangalia mambo ya chakula pia ambaye ndio imetuleta mahali sasa hii unga imefika, ilikuwa sababu ya BBI, mambo ingine yote ikawekwa kando. So kwa kusema ukweli, yeye pengine alitoa hiyo maoni kusema kwamba tutamkumbuka, lakini yeye pia hakuna vile tutamsahau kwa mambo ile, kwa uongozi yake ya miaka 10.
Kwa yale ambayo yalifanyika.
Yes.
Umekaa nje mwaka mmoja hivi sasa kutoka kwa kazi ya serikali.
Ndio. Ndio.
What happened?
Nilikuwa kwa kiwango ambayo inaitwa ya contract. So na nilikuwa kwa ofisi ya hao wanaitwa state officers. So contract, serikali mpya inapokuja, then inamaanisha nyinyi pia mnaondoka. Yes, so hivyo ndio ilifanyika.
So hii serikali ya Dr. William Ruto ndo ilikutoa nje?
Sio eti ilinipatia barua nitoke, hapana, ni contract yangu iliisha kulingana na ile clause ilikuwa. Wakati sasa ofisi ile nilikuwa mwenye hiyo ofisi kazi yake ilipoisha Novemba mwaka uliopita, kazi yangu pia ikaisha.
Alright. Okay.
So but sasa niko na subra kwamba nitapata nafasi nyingine kufanyia kazi serikali na nchi ya Kenya na wananchi.
Okay.
Ndio.
Tukiachana na swala hilo la jinsi mambo yalivyo katika taifa la Kenya, na nafikiri Mr. Melito amesema kwamba there's some hope bado hapo mbele, right?
Naam, naam.
Okay. So tukue wapole kidogo.
Tukue wapole, tukue na subra.
Okay. Tukipoteza kazi, bei ya mafuta ikizidi kupanda, watu wakiwa hawezi kuweka chakula katika meza, but tukue wapole bado.
Tukue wapole sababu unajua sio hizi shida hazijaanza na serikali ya William Ruto.
Okay. Lakini ni kana kwamba zimezidi katika hii serikali ya Dr. William Ruto. It's a truth, Mr.
Zimezidi. It is the truth.
Melita. Yeah.
It is the truth. Na sio kwa hii Kenya peke yake, ni nchi nzima.
Yeah.
Nimekuelezea vile Uingereza kwa mfano, mafuta imepanda mara ya kwanza kwa miaka 23.
Okay.
Nchi zingine zinakuwa bankrupt. Kila mahali. So ukiangalia kuanzia wakati wa COVID, bado shockwaves za COVID tunazipitia. Ukiangalia ule ukame tulikuwa nao mwaka uliopita, bado shockwaves ya hiyo ukame ndio ziko. So ukijaribu kuangalia mikakati ile serikali imeweka,
Okay.
ndio unapata kwamba kuna hope. Lakini kawaida inasemekananga, tuseme kwa Kiingereza, there is always dark before dawn. So kwa sasa hivi ndio ningependa ni
Tuko na msemo wetu hapa Standard Group tunasema there's light at the end of the tunnel. Frank Dida is very familiar with that.
ndio naam. Kamili, kamili. Kamili, kamili, na nakubaliana huo.
Yeah.
Kulingana na ile mikakati serikali imeweka kwa kubadilisha gharama ya maisha, naona nikitumia huo msemo wako, there is light at the end of the tunnel.
Yeah. Okay.
Sababu tukikupunguza hii maneno ya mikopo na kujaribu kuongeza ama kupanua walipa ushuru nchini Kenya, ndio tuweze kujisimamia. Utaona kwamba tutajaza lile pengo la kukopa hela nje na tuweze kujikimu sisi wenyewe kama nchi.
Okay.
So tumeangalia ile mikakati serikali imeweka, tuseme kama ya mbolea kwa mfano, na Mwenyezi Mungu amekuwa wa neema, ametupatia mvua. Tunatarajia kwamba kuanzia mwaka ujao, tuseme mwezi wa pili, lazima mimi naona kama bei ya unga itashuka.
Okay. All right.
Na unajua unga 80% ya Wakenya tunatumia unga.
Alright.
So hiyo ndio tutatumia kama Wakenya kuona kuna afueni. Mambo ya mafuta kusema ukweli ni vigumu
Kwa sababu ni ya kimataifa hayo.
kutabiri. Yes, ni ya kimataifa.
Alright.
Kuna nchi tuseme kama China. China ndio nchi ambaye ni the largest consumer wa mafuta. Na 72% ya mafuta wanatoa nje. Na hiyo mafuta 52% wanatoa Iran na Saudi Arabia. So ukiangazia hii vita ya hapo West Asia sasa ya Israel na Hamas, itatatiza pia uchumi wa nchi kama China. Na ukitatiza nchi kama ya China, wakipata kohozi kwa uchumi wao, pia sisi tutapata hiyo homa. So kwa wadadisi wa masuala ya kiuchumi, kama kuna vita nchi zingine kama hizo kama West Asia, ama kama kuna shida kiuchumi tuseme Marekani ama China, then sisi wengine, because tuko wadogo wadogo, tutapata hiyo homa.
Alright. Alright.
So tukue tuna subira na tuombe Mungu.
Tukuwe na subra.
Tukue na subira na tuombe Mungu hii vita isiendelee.
Advisor, alright.
Ndio.
Advisor wake David Ndii, katika mtandao wa Twitter asking us, you guys really trusted these people? Mr. Melita, you know?
Mimi hufuata sana Twitter handle ya David Ndii.
Okay.
Na mara nyingi ni mtaalamu ambaye anapenda pia kuongea kutoka kwa roho yake.
Financial advisor.
Haogopi kusema ukweli.
Financial advisor actually, wa rais.
Ndio hiyo, ndio economic advisor.
Yeah. Economic advisor. Yeah.
So haogopi kusema ukweli.
Okay.
Lakini kana kwamba si eti anamaanisha eti niliwaambia hapa kutakuwa na shida. No. Alimaanisha.
Alituuliza, akamwambia muli, you trusted these people?
No. Alimaanisha akasema tulisema ukweli. Ameangazia hata ile plan, ile bottom up economic transformation of agenda.
Okay. Bottom up. Is it even working actually?
It is working.
How?
So David Ndii amesema ukweli. Amesema ukweli kwamba
Wenyewe Wakenya walikuwa na joke wakisema kwamba kina mama mboga walikuwa kina Aisha Jumwa, kina mama mboga walikuwa kina Moses Kuria.
unajua kama Wakenya tunapenda kuongeza chumvi kwa maneno ya watu.
Ni ukweli though, it's true.
Unaona kama
They are there.
ni inaitwa misinterpretation.
Okay.
Najua kusema kweli hata ukipata nafasi umuite David Ndii mwenyewe akuje hapa, ataweza kuangazia haswa amemaanisha nini.
Okay.
But kulingana na vile mimi nilimuelewa, alimaanisha kwamba ndiyo tutaumia.
Okay.
Na amekuwa akiangazia masuala ya kiuchumi kwa miaka zaidi ya 15. Na kuna masuala mengi ambaye alitukanya hapo mbeleni. Alitukanya mambo ya mikopo. Na akatueleza kwamba ile serikali iliyopita mambo ya mikopo ndio itakuja kutuumiza.
Okay.
Na imekuwa ikakuja ukweli.
Okay.
Hiyo maneno ndio amekuwa akiangazia juzi akisema niliwaelezea. Si eti kwamba alikuwa anapiga sasa vita serikali ambayo imempatia kazi. Hapana.
Okay. Hakuwa anaipiga vita.
Hapana, hakuwa anaipiga vita. Ni kusema ukweli tu.
Alright. Wacha tuzungumzie Meru kidogo wakati ambapo tunamalizia na the conversation that has been going on, Mr. Melita, ni kwamba kidogo tupunguze mamlaka ya MCAs, manake wengi wakiona kwamba kidogo hawaelewani na governor, the only thing they can do kama MCAs, let's impeach the governor.
Ndio na hapana. Hapana sababu unajua wale waliotuandikia katiba ya sasa, nia yao sana sana ilikuwa ni kupunguza mamlaka ya rais na kuiteremsha hiyo mamlaka iende karibu na wananchi.
Okay. Okay.
Na ndio tukapata hizo serikali za gatuzi. Na ndio pia tupate accountability kwa hizo serikali za ugatuzi. Tunahitaji kuwa na county assemblies ambazo zinafanya kazi kulingana na ile nguvu waliopewa.
Yeah.
Kama Article 181 imewapatia hiyo nguvu ya oversight ya county, na hata ikiwezekana wa impeach governor. Na sio Meru peke yake.
Okay.
Tumeona counties nyingi ambaye sasa ma MCAs wengi hawafanyi kazi.
Yeah. Very true.
Hata nikiangazia kwa mfano county yangu ya Kajiado, MCAs kazi yao imekuwa ni kusindikisha tu gavana kwenda kwa mikutano, zingine kwenda kwa mazishi, kwenda kwa maharambee. Unakuta kazi zao wafanyi.
Unasema hivyo kwa sababu unataka kupigania ugavana pia wewe, Mr. Melita.
Mungu kama amesema nitakuwa hivyo. Lakini ukiangalia kama vyombo vya habari kwa karibu wiki 2-3 zilizopita, unakuta kwa utafiti wote ule unaofanyika, kama tuseme wa revenue, unakuta sisi revenue tumeshuka kuanzia bilioni 1.2 tumeshuka hadi laki milioni 400 peke yake. Unakuta miradi mingi ya kiserikali zimekwama. Kama unakuta tulikuwa na kama kaunti ya wafugaji, tulikuwa na mradi mzuri sana hapo Kajiado, inaitwa Demo Farm, ambayo tulikuwa na ng'ombe wa kifahari ambayo ulikuwa unasaidia kupeleka mbegu kwa Wamasai. Hiyo mradi hata hatujui ng'ombe zilienda wapi. Ukienda utaangazia utakuta hata mijengo zinabomoka. Unakuta EACC wamekuwa huko karibu wiki 2 wakijaribu kuangalia masuala ya ufujaji wa pesa. Ukiangalia ripoti ya Auditor General, unakuta kwamba kuna vitu vingi karibu 20 ameangazia ambazo zinahitaji kuangaziwa.
Okay.
Na MCAs wamenyamaza. Unakuta tuko na senators wawili, yuko mwenye alichaguliwa na yuko mwenye alikuwa nominated. Hatujasikia sauti yao. Hao wenyewe wanafanya siasa na governor. So kulingana na mimi, MCAs wanafaa kufanya kazi ya kuchunga mali ya wananchi na kuelezea governor wakati mamlaka inaenda vibaya.
Alright.
Lakini pia na support kwamba wasikuwe na nguvu zaidi, ifikie kwamba sasa kama unaamka leo unasikia upendi governor,
Unakuwa impeached tu.
Unakuwa impeached.
Asante sana
Yes. Lakini sijaona mahali ambayo hiyo mamlaka wana misuse.
Wana misuse, Okay.
Yes. Yes, asante.
Ndani ya studio asubuhi ya leo tuko naye Mr. Melita Ole Ndilay, na bila shaka he is a political and governance expert analyst.
Ndilai, analyst.
Mike Nyagoka naona ameingia ndani ya studio zetu hapo. Mike atakuwa anatuletea habari za sasa. Mike, unasemaje?
Kama expert amezungumza vizuri, nimemsikiliza kuhusu mamlaka ya MCAs. Lakini swali tu ni je, kuna ile swali ambalo nimekuwa nikiuliza wiki nzima kuhusu mamlaka ya naibu gavana wakati ambapo gavana pengine ako challenged.
Naam, Mike.
Do you think it is right that any time gavana anaondoka, deputy ana take over?
Deputy anaingia take over, yeah.
Swala nzuri hilo. Unakuta pia hiyo ni swala gumu la uongozi, sababu unakuta wakati wanatafuta uongozi, ni criteria gani governor anatumia kuchagua running mate wake, deputy wake?
Deputy wake, yeah.
Because tumeona wengine wanakuja wanakosana baada ya uchaguzi. Kuna county tumeona kama hizo. Hata wale hawajakosana pia unakuta kwamba ni kama naibu gavana hana mamlaka yoyote kwa ile ofisi, ni kutumwa. Kama kuna mkutano gavana hawezi enda, ndiye anatumwa. So kwa maoni yangu, ningependa maybe wataalamu wa kikatiba wauchambue tena mamlaka ya naibu gavana na criteria ama procedure ya kutafuta running mate. Najua ni swali la kisiasa, lakini itakuwa ni vizuri sana ndio kuwezesha wakati gavana lete anaondolewa mamlakani, kuwezesha deputy governor mwenye ako na uwezo na ujuzi kuendelea na hiyo kazi, isikuwe ni automatic tu mtu kupata mamlaka kwa njia rahisi.
Okay. Alright.
Yeah.
Asante sana Mr. Melita Ole Ndilay, bila shaka akiwa mchanganuzi wa masuala ya kisiasa na vilevile pia katika masuala ya governance. Asante sana kwa kuweza kuwa nasi ndani ya studio.